Naam, miongoni mwa mambo ambayo yanatajwa sana kumfanya mchezaji Feisal arudishe moyo wake nyuma na kuwa tayari kuonana na uongozi wa klabu ya Yanga ni waraka mzito ambao Edo Kumwembe aliuandika kuhusiana na hatima ya sakata la mchezaji Fei Toto. Edo Kumwembe alitahadharisha kwamba hata kama mchezaji Feisal na timu yake watakwenda kasi, basi kuna uwezekano mkubwa sakata lake likachukua muda mrefu zaidi kuliko pengine anavyotarajia. Edo Kumwembe aliandika hivi: kama Feisal na watu wake wakienda kasi, wasitegemee kwamba hukumu itachukua mwezi mmoja tu. Tunaweza kujikuta hadi Septemba tukisubiri maamuzi haya haya, hata kama Feisal akishinda kesi yake, kitu ambacho sikitarajii, kuna uwezekano mkubwa maamuzi hayo yakawa yametolewa nje ya dirisha la usajili wa wachezaji. Kitu cha msingi kwa sasa Feisal kujaribu kukutana na watu wa Yanga na kuangalia namna ya kuvunja mkataba wake. Ninachofahamu ni kwamba Fei hana mpango wa kucheza tena Yanga, na wakati huo huo Yanga nao hawana mpango na Fei. Yanga wanachotaka ni haki yao tu, itangazwe kwamba Fei ni mchezaji wao harari ili wamuuze anakotaka kwenda. Nadhani kinachohofiwa na upande wa Feisal ni kwamba Yanga wanaweza kupanga dau kubwa la kumuuza star mwenyewe. Hata hivyo, kwa jinsi ambavyo jambo lenyewe limewachosha Yanga, huku timu yao ikiendelea kufanya vema katika michuano ya ndani na nje, kuna uwezekano mkubwa wakawa tayari kumuuza hata kwa pesa ambayo itasababisha aondoke bila ya shida. Sioni kama kuna uwezekano wowote wa Fei kujenga daraja la mahusiano na watu wa Yanga, kuanzia viongozi, wanachama, mashabiki na benchi la ufundi. Muda aliokaa nje ni mrefu sana. Kama angekuwa ametoweka kambini ndani ya wiki mbili, wangeweza kusema kwamba mtoto alikuwa amepotoka. Kwa kipindi ambacho amekaa nje, imeonekana wazi kwamba dhamira yake haijawahi kubadilika. Suala hili lipo katika mikono yake kwa sasa. Yanga hawawezi kumfuata Fei ili wamalizane. Ni Fei ndiye ambaye anaweza kuwafuata Yanga ili wamalizane. Kinachotokea kwa sasa ni majivuno kutoka kambi yake mchezaji Feisal. Labda washauri wake wanataka kuionyesha Yanga ubabe katika vyombo vya sheria. Vyovyote vile, ambaye anaathirika kwa sasa ni mchezaji Feisal. Yanga wanaonekana kuwa na timu nzuri kwa sasa kiasi kwamba maisha yao yanaendelea kusonga mbele bila hata ya Feisal. Ningekuwa mshauri wa tajiri ambaye anamtaka Feisal, ningemwambia tu amrudishe Fei akacheze Yanga kwa ajili ya kujiweka fiti ili aje katika timu yake akiwa vizuri miezi 9 ijayo. Ni kitu rahisi tu, na ndicho ambacho wachezaji wajanja wamekuwa wakikitumia na kuondoka bure kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo Edo Kumwembe alitoa ushauri wake kwa mchezaji Feisal ambaye mpaka hii leo amekuwa na vuta ni kuvute na klabu yake ya zamani ya Young Africans.